Audhu billahi samiin alim minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wetu wa Kwanza TV, leo tunakuletea tena kipindi chenu cha Ramadhani Munawwar, na leo tunaelezea sababu nyingine ambazo zinafanya ndoa nyingi zinaharibika. Nayo ni watu kuanza mahusiano mapema. Kwa watu wanaanza mahusiano mapema ndio inakuwa sababu ya ndoa nyingi kuvunjika. Kwa sababu kuna watu wanaanza mahusiano, mtu anaanza mahusiano ya kujua masala ya tendo la ndoa mapema kabla ya kwenda kufunga ndoa. Na mbaya zaidi, anaanza mahusiano na watu wengine na anakwenda pia kuolewa na mtu mwingine. Kitendo hiki cha kuanza mahusiano na watu wengine nyuma, inawezekana mtu amefanya mahusiano ya tendo la ndoa nyuma na watu zaidi ya 10 au wawili watatu. Alafu hawa wote ambao wameanza nao mahusiano hakuna aliyefunga naye ndoa, akaenda kufunga ndoa na mtu mwingine. Na huyu naye ikiwa mwanamume ameanza mahusiano na wanawake wengine kabla ya huyu ambaye amefunga naye ndoa leo. Wanapoingia ndani wanandoa hao wawili, hakuna mgeni wa jambo, kila mmoja anakuwa ni mwalimu, lakini ualimu wake huu amejifunza na watu wengine. Kwa hiyo atakuwa amepata matirio tofauti, akija hapa ndani atakuta matirio tofauti. Ikiwa matirio ya nje ambayo ameanza nayo mwanzo yamemfurahisha zaidi kuliko matirio haya ambayo leo ya mwenza wake ambaye amefunga naye leo ndoa, yakawa hayakumridhisha kwa namna moja au nyingine, hiyo inakuwa sababu ya kuanza kufikiria yule aliyeanza naye mahusiano na kuanza kumdharau hapa nyumbani. Mambo haya ndio chanzo kikubwa cha maharibiko mengi katika maisha ya ndoa. Katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza wanamume waoe wanawake kwa fedha zao. Mwenyezi Mungu akiwaeleza wanaume hao kwamba waoe wanawake kwa fedha zao, wanawake wazuri wazuri, wasio wanawake wahuni wahuni, na wala wanawake ambao hawakubali kuweka kinyumba. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye huwa anazungumzia yafuatayo. Ikiwa mtu ana tabia ya leo ya kuchukua mwanamke huyu, tabia ya kuonjaonja, leo anaonja mwanamke huyu, kesho anaonja mwanamke huyu, kesho kutwa anaonja mwanamke huyu, kesho kutwa mwanamke huyu, akafika mahala akaoa ndoa yake ya halali. Sasa badala ya kuwa ni mwonjaji onjaji, akaona ngoja nioe, lakini ameoa mwanamke tofauti na sio wale ambao wamewaonjaonja huko nyuma. Mtume swalla salam anasema Mwenyezi Mungu anaondosha ladha katika ule utupu wa ule mwanamke ambaye amemuoa. Kwa hiyo wakati anapokuwa anafanya ijimaa na yule mwanamke ambaye anaye, akili yake inakuwa haipo pale, kwa sababu haisi ladha ya aina yoyote. Kwa hiyo anaanza kufikiria matendo ambayo alikuwa anafanyiwa huko nyuma, atengeneze hisia ndio aanze kupata nguvu za mwili. Na wakati mwingine hilo linapelekea kwamba mtu anafanya tendo la jimaa na mkewe, linakwenda tu inakatika ile nguvu yake, inakuwa tena mambo hayaendi, kwa sababu yeye badala ya kufikiria mkewe anafikiria watu wengine nje, na hii ladha ambayo wanaipata kule nje, hii ladha hii anakuwa haipati. Kwa hiyo kwa upande wa mwanamke na kwa upande wa mwanaume vile vile, mwanamke anapokuwa mtundu mtundu, ameonja wanaume wengi, kutana na wanaume huko wana vifua vikubwa, kutana na watu wana maumbile marefu, wana maumbile madogo, wana maumbile wakaza wakaza, wana utundu katika masala ya tendo la jimaa. Akaja kwa mumewe akaolewa tofauti na hao ambao wamefanya nao utundu huo. Akaja hapa kwa mumewe, huyu mumewe huo utundu hauwezi, aidha maumbile yake sasa ni madogo tofauti na yule mwanamke ambaye maumbile ambayo amekutana nayo huko, na inawezekana huyu mwanaume utundu huu ambao huyu mwanamke ameuzoea huko utundu nje, huyu mwanaume hana. Kwa hiyo anahisi kutokufurahia lile tendo la ndoa. Kitendo cha kuhisi kutokufurahia lile tendo la ndoa, hisia zake zinakatika.
Zikikatika zile hisia zake, maana yake kwamba yeye kesho na kesho na kesho kutwa yule mwanamke akitaka, yule mwanaume akitaka tena tendo la ndoa anamkatalia kwa sababu hamtoshelezi. Kitendo cha kutokuhisi mwanamke huyu kwamba kutokutoshelezwa na huyu mwanamume, kitendo hicho chenyewe kinakuwa sababu kongwe ya kukatika kwa ndoa, ya kuharibika na kuvunjika kabisa kwa ndoa. Na mwanamume ni vile vile, wanaume wengi wanapokuwa wanafanya mahusiano na wanawake wengine, akaja kwa huyu mwanamke hana utundu wa aina yote, hayajui ya mambo kana kwamba hao wanawake wengine wanapofanya mambo yao, kwa sababu wanawake hao wana ladha tofauti, wana mambo tofauti, wana utundu tofauti. Sasa mtu amekutana na utundu wa aina mwingi, kutana na wanawake wa aina tofauti tofauti, wenye michezo tofauti tofauti, akaja kwa mkewe hapa, michezo hiyo haipo, utundu huo haupo, tayari hilo linampelekea kutokumfikiria mkewe, anaanza anafikiria wanawake wa nje. Kutaka kulifahamu hilo vema, angalia mtu anapofunga mahusiano na kabla ya kufunga mahusiano. Mtu kabla hajafunga mahusiano akiwa anatembea na mwanamke tu hajamuoa, anakuwa na chat naye, inawezekana mpaka yuko ofisini ana chat na huyo mtu. Yuko kila wakati ana chat naye, hauwezi kukaa muda mwingi bila kupata simu yake. Lakini inawezekana mwanamke huyo baada ya kuwa umemuoa, inawezekana ukakaa kutwa nzima bila kupata simu yake ya message, wala bila kupata simu. Na ukipata simu inakuwa tena sio simu ile ya kukutia ladha. Unaweza kupata simu ya maudhi kiasi ambacho kakufanya hata kurudi nyumbani ukaanza kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya watu kutengeneza mahusiano mapema kabla na watu wengine, alafu anakwenda kufanya ndoa, anakwenda kufunga ndoa na mtu mwingine. Wazee wetu au watu waliotangulia nyuma wenyewe walikuwa wanaheshimiana. Kwa nini walikuwa wanaheshimiana? Ni kwa sababu mwanamke ilikuwa hamuelewi mwanamume mwingine tofauti na mumewe, na mwanamke alikuwa hamuelewi, na mwanaume naye alikuwa hamuelewi tofauti na mwanamke yule ambaye anaye, haelewi mwanamke mwingine tofauti na yule aliye naye. Kwa hiyo hilo lenyewe lilikuwa linafanya kila mmoja aanze kufurahia tendo la ndoa na kutoshelezana na kushibishana kwa kadiri ya ile fursa na uwezo wao walio nao. Zamani ilikuwa mtu mwanamke akikosa bikira tu basi anakhiarishwa kama mali yake arudishwe. Hiyo mimi nishawahi kushuhudia kwamba mtu mwanamke anakosa bikira anaiarishwa kama bwana unakubali au unakataa. Mwanamume yule akisema nakubali basi, akisema anakataa basi anarudishwa mali yake, biashara imemalizika. Siku hizi hakuna mambo hayo, watu wanatengeneza mahusiano mapema. Mbaya zaidi wanafunga ndoa na watu ambao sio walioanza nao kufunga, sio walioanza nao kutengeneza mahusiano hayo. Kwa hiyo wanapofika hapa anaanza kugundua udhaifu wa mwenzie, maghasia yanaanzia hapo na ndoa inaharibika. Basi kila mmoja anatakiwa kulifahamu hilo vema, ili anapokwenda kutengeneza mahusiano na mwenza wake ahakikishe yule anayetengeneza naye mahusiano ndio anayekwenda kufunga naye ndoa, ili kusije kutokea tofauti yoyote baada ya kuwa mmekuwa wanandoa kamili, ikatokea tatizo mkashindwa namna ya kulitatua. Na kutakieni mwezi mtukufu wenye kheri, wenye baraka. Mtangazaji wenu naitwa Ismail Muhammad Rajab, Imamu Masjid Kudusia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.